Mpya. Watu watakumbuka zile pilau. Ninakumbuka mama mchungaji alinitengenezea pilau moja hivi, ilikuwa imejaa nyama za hatari. Ile nilipokula tu sikurudia kula tena jioni kwa sababu tumbo lilikuwa limeshiba. Lakini ni neema. Amen. Tunapopata nafasi tunasherehekea, tunakula, tunakunywa. Hiyo ni neema. Na tumemaliza mwaka vizuri sana. Tumekuwa na programu yetu mahali hapa ya ushuhudiaji. Tumekuwa na ugeni kutoka Mwanza. Tumemwona Mungu kwa sababu ametupa kunena neno lake katika mji huu wa Kahama na katika maeneo haya ya Nyakato. Jumbe wetu jioni ya leo ni kufunguliwa kutoka kwenye vifungo vya maneno. Kufunguliwa kutoka kwenye vifungo vya maneno. Kufunguliwa kutoka kwenye vifungo vya maneno. Na tutakwenda kuomba na kushughulika na vifungo vya maneno dhidi ya maisha yetu, dhidi ya watoto wetu, dhidi ya familia zetu, dhidi ya kila jambo kwenye maisha yetu. Kitabu kile cha Zaburi, kitabu kile cha Isaya sura ya 51 na mstari wa 14. Isaya 51 na mstari wa 14, maandiko yanasomeka namna hii: yeye aliyehamishwa na kufungwa atafunguliwa kwa haraka, wala hatakufa na kushuka shimoni, wala chakula chake hakitapunguka. Hebu rudia nyuma yangu, sema: yeye aliyehamishwa na kufungwa atafunguliwa kwa haraka, wala hatakufa na kushuka shimoni, wala chakula chake hakitapunguka. Kumbe ni mpango wa Mungu wanadamu kufunguliwa, sio mpango wa Mungu wanadamu kuondoka duniani wakiwa na vifungo vyao. Mungu anazungumza kwa kinywa cha Nabii Isaya, anazungumza kwa habari ya kwamba kile aliyehamishwa na kufungwa atafunguliwa. Na leo tutakwenda kushughulika hasa na maneno ya laana yaliyotamkwa kwa ajili yako, kwa ajili ya familia yako na waganga na wachawi. Tutajikita kwenye maneno ambayo yamezungumzwa kwa ajili yako na waganga na wachawi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna maneno yanaweza kuzungumzwa na watu mbalimbali, lakini leo tutajikita kwenye maneno ambayo yamezungumzwa na wachawi na waganga dhidi ya maisha yako. Maneno mabaya yanayotamkwa kwa mtu au watu kwa ajili ya kumfunga ili aharibike, asifanikiwe, yanaitwa laana. Yale maneno yanayotamkwa kwa mtu au watu ili yamfunge asifanikiwe yanaitwa laana. Laana ni maneno yaliyo kinyume cha baraka. Baraka ni maneno mazuri yanayotamkwa kwa mtu ili astawi, lakini laana ni maneno yanayotamkwa kinyume cha baraka kwa mtu. Kitabu cha Mithali sura ya 26 na mstari wa 2, maandiko yanasomeka namna hii. Mithali 26 mstari wa 2, kama shomoo katika kutangatanga kwake na kama mbayuwayu katika kuruka kwake, kadhalika laana isiyo na sababu haimpigi mtu. Laana isiyo na sababu haimpigi mtu. Unaposoma mahali hapa unagundua ya kwamba laana ni silaha ya kupiga au ni pigo ambayo inapelekea kuharibu hatima ya utukufu kwenye maisha yako. Unapozungumzia laana ni silaha inayotumika katika ulimwengu wa roho kwa ajili ya kumpiga mtu, kwa ajili ya kumzofisha mtu, kwa ajili ya kumkwamisha mtu asiweze kufanikiwa, asiweze kustawi. Laana inasababisha mtu aishi maisha ya adhabu, aharibikiwe, Second, laana ni kinyume cha baraka. Unaposikia tu neno laana ni kinyume cha nini? Cha baraka. Kitabu cha Mithali sura ya 18 ule mstari wa 21, maandiko yanasomeka namna hii. Mithali 18 na mstari wa 21, mauti na uzima huwa katika uweza wa ulimi, na wao wapendao watakula matunda yake. Mauti na uzima huwa katika uweza wa ulimi, na hao wapendao watakula matunda yake. Mungu ameweka silaha za aina mbili kwenye kinywa cha mtu ama kwenye ulimi wa mtu. Ameweka silaha ya kwanza mauti na silaha ya pili uzima. Maandiko yanasema mauti na uzima huwa katika uweza. Maana yake unapachikwa kwenye ulimi, kwenye kinywa cha mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tafasiri nyingine, neno la Mungu linasema ulimi una nguvu ya kufanya hai au kuua. Ulimi una nguvu ya kufanya hai au kuua. Ulimi ulionao huo una nguvu ya kufanya hai au kuua. Ndani ya ulimi watu tunaweza sasa kusema kuna laana na kuna baraka ndani ya ulimi. Kwa hiyo mtu anaweza kuyalaani maisha ya mtu mwingine na kuyabariki maisha ya mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano, unapoona mchungaji anasimama mahali hapa anatamka baraka kwa ajili yako, yale maneno yanapokupata yanasababisha kufanikiwa. Maneno yanayotamka mchungaji katika nafasi aliyonayo ni tofauti na maneno yanayotamkwa na raia mtaani. Sawa sawa, eh? Kwa nini? Kwa sababu ya nafasi alionayo katika ulimwengu wa roho. Ni kuhani katika madhabahu ya nani? Ya Mungu. Anapotamka kwamba ufanikiwe, biashara zako zistawi, unaweza kuona biashara zinastawi, unaweza kuona mambo yanakwenda vizuri. Kwa nini? Kwa sababu ya uwezo alionao na ulimi wake alionao. Ukizingatia tu kwamba kwenye ulimi kuna silaha za aina mbili, kuna baraka na laana, jumlisha na nafasi aliyopewa na kuaminiwa na nani? Na Mungu. Kwa hiyo kila anachokitamka, kitamka baraka, ile baraka inayakamata maisha yako. Na ndio maana makuhani walipewa maelekezo ya kutamka baraka kwa ajili ya kusanyiko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndani ya ulimi tunaweza kusema kuna laana na nini? Na baraka. Maanake kwenye kinywa chako kuna uhai na kuna mauti. Kuhani wa kwenye madhabahu, kinywa chake kina nguvu katika ulimwengu wa roho anaotumikia. Kuhani ana nguvu kwenye madhabahu anayoitumikia. Kinywa chake kina nguvu kubwa sana katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Sasa inategemea ni kuhani wa madhabahu ipi. Kuhani wa madhabahu ya giza ana nguvu. Unaweza usielewe kwa sababu umezoea kutamkiwa baraka kanisani. Fungua kitabu cha Hesabu sura ya 22. Hesabu sura ya 22. Ule mstari wa kwanza mpaka mstari wa 7. Maandiko yanasomeka namna hii. Kisha wana wa Israeli wakasafiri na kupanga katika nchi tambarare za Moabu, ng'ambo ya pili ya Yordani, karibu na Yeriko. Na Balaki mwana wa Sipori akaona mambo yote ambayo Israeli wamewatendea Waamori. Moabu akawaogopa hao watu sana, kwa kuwa walikuwa wengi. Moabu akafadhaika kwa sababu ya wana wa Israeli. Moabu akawaambia wazee wa Midiani, sasa jeshi hili la watu litalamba vitu vyote vinavyotuzunguka kama vile ng'ombe alambavyo majani ya mashamba. Na Balaki mwana wa Sipori alikuwa mfalme wa Moabu zamani zile. Balaki alikuwa ni mfalme katika nchi ya Moabu, anatawala kama mfalme.
Alafu amesikia habari za wana wa Israeli, alafu amepewa taarifa ambapo wameyatenda mataifa mengine, wameyapiga mataifa mengine, wameyashambulia mataifa mengine. Kwa hiyo akasikia habari za namna walivyotoka Misri na namna walivyopita njiani. Kama mfalme akakaa akaanza kutafakari. Bwana Yesu asifiwe. Kama ambavyo wewe kwenye familia yako unapoona kuna vitu haviendi sawa, ambapo unaweza kukaa na kutafakari namna gani unaweza ukatengeneza mambo yakakaa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati nilikuwa nikizungumza na mchungaji wakati na programu ya kongamano hapa, anambia Apostle, usinivuruge kichwa hapa, ninafikiria watu wanakulaje. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini anafikiri? Kwa sababu ni kiongozi. Mambo yakiharibika hayaharibiki kwa watu wengine, yanaharibika kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Atakayelaumiwa sio mshirika, atakayelaumiwa ni mchungaji. Mambo yamefanya yameharibika. Sasa mfalme akakaa, alipokaa akaanza kutafakari, anaangalia mataifa mengine yalivyoharibiwa, alafu anaona lile taifa linakuja kwenye nchi. Akafikiri hapa afanye nini? Akawaita wazee wa Moabu, akawaambia, ndugu zangu, tuna hatari mbele yetu inakuja, na hapa hatuwezi kuwa salama, tutaangamia. Bwana Yesu asifiwe. Angalia mstari wa 5. Basi akatuma wajumbe kwa Balaamu mwana wa Beori hata Pethori ulio kando ya mto, mpaka nchi ya wana wa watu wake, kwenda kumwita akisema, tazama, kuna watu waliotoka Misri, tazama, wanaufunika uso wa nchi, tena wanakaa kunikabili mimi. Basi njoo wewe nakusihi, unilaanie watu hao, maana wana nguvu kunishinda mimi, lakini nitawaweza tupate kuwapiga. Labda nitawaweza tupate kuwapiga, niwafukuze watoke katika nchi yao, kwa maana najua ya kuwa yeye ubarikie hubarikiwa, na yeye umlanie hulaniwa. Angalia mstari wa 7. Wazee wa Moabu na wazee wa Midiani wakaenda wakachukua ujira wa uganga mkononi mwao. Angalia sentensi, wakachukua ujira wa uganga mkononi mwao. Balaamu alikuwa ni mganga wa kienyeji. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakachukua ujira wa nini? Wa uganga. Haisemi wakachukua sadaka kupeleka kwa nabii. Wakachukua ujira wa uganga. Maana yake alikuwa anafanya kazi za uganga. Angalia maandiko yanaendelea kusoma chini. Wakamfikiria Balaamu, wakamwambia maneno ya Balaki. Bwana Yesu asifiwe. Maswali ya msingi ya kujiuliza, Balaki kwa nini yeye hakusimama kulaani taifa la Israeli? Mpaka akaamua kutafuta mchawi ili alaani taifa la Israeli. Umewahi kujiuliza? Maanake alikuwa anafahamu nguvu ya maneno, na yeye alikuwa na uwezo wa kutamka, lakini alikuwa anajua maneno yakitamkwa na kuhani wa kwenye madhabahu La nini? La Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Okay, nikuulize swali jepesi. Ni mara ngapi wafanyabiashara wenzako wanakwendea kwa waganga wa kienyeji wakilani biashara? Unafikiri mara ngapi wamejaribu kulani hata kwa habari ya ndoa yako isifanikiwe, kwa habari ya watoto wako wasifanikiwe, kwa habari ya kazi za mikono yako isifanikiwe? Ni mara ngapi wamejaribu kupambana na wewe walaani kile unachokifanya kwenye maisha yako kisipige hatua? Unafikiri mara ngapi ulipokusudia kufanya mipango yako ukawashirikisha, wakasikia nataka kununua kiwanja, wakaenda kwa mganga wa kienyeji wakatoa na pesa, alafu mganga wa kienyeji akatoa matamko ya kwamba usifanikiwe kununua kiwanja? Bwana Yesu asifiwe. Balaamu alikuwa ni mchawi na mganga wa kienyeji ambaye alikuwa na nguvu za kiroho ambazo zilikuwa zinamwezesha kulani, na akilani au akibariki mtu anafanikiwa. Maanake kutamkia baraka yale manguvu ya giza yanakufanikisha. Akitamka laana, ile nguvu katika ulimwengu wa roho inakusababisha ukwame, uharibikiwe, upoteze nguvu. Na moja alichokuwa kitafuta Baraki hapa ni kuwamaliza nguvu kwa jinsi ya rohoni, ili kwa jinsi ya mwilini wasiweze kupigana, wakijaribu waishiwe nguvu. Ndio sababu kubwa ya Baraki kumtafuta Balaamu. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka huu ni mwaka wa kutenda mambo makubwa, lakini kuna maneno mangapi yaliyotamkwa kwa ajili ya utumishi wetu, yaliyotamkwa kwa ajili ya ndoa zetu, yaliyotamkwa kwa ajili ya familia zetu, yaliyotamkwa kwa ajili ya uchumi wetu, ambayo lazima tuyashughulikie kwa jina la Haleluya. Ni mara ngapi wamepambana na sisi kwa jinsi ya roho, kwamba watu hawa wakwame, watu hawa wasiende, wakakuendea mpaka kwa mganga wa kienyeji. Wewe kama unavyoweza kuja kwa Bwana, tunamcha Mungu. Kuna watu wengine hawaji kanisani, wanaenda kwa waganga wa kienyeji. Bwana Yesu asifiwe. Wanaenda mchana, wanaenda usiku, wanaenda sehemu za mbali, hauwezi kuwaona. Wanatamka nini? Wanakusemelesha kitu gani? Au wanapewa vile viungu wazungumzie nini juu ya biashara yako, juu ya ujenzi ulionao? Haleluya. Sema kwa jina la Yesu, kila maneno ya kichawi yaliyotamkwa kwa ajili yangu ninayaharibu kwa jina la Yesu. Balaamu akachukua ujira. Alipochukua ujira akaingia kazini kwa laana Israeli. Lakini kwa sababu ilikuwa ni taifa teule la Mungu, yale maneno yaliyokuwa yakiyatamka ya baraka ya laana yalikuwa yanageuka kwa nini? Kuwa baraka. Yeye mwenyewe anafika tena anasema kwenye Hesabu 23:23, hakika hapana uchawi wala uganga juu ya nini? Ya Israeli. Anayezungumza maneno hayo yalizungumzwa na mchawi aliyekuwa anajaribu kulaani taifa la nani? La Mungu. Kitabu cha Hesabu sura ya 24 mstari wa kwanza, maandiko yanasema, basi Balaamu alipoona ya kuwa ilimpendeza Bwana kuwabariki Israeli, hakwenda kama hapo kwanza ili kutafuta uchawi. Maanake alikuwa anatumia uchawi kubariki na kufanyaje na kulaani. Angalia, bali alielekeza uso wake jangwani. Balaamu akainua macho yake akawaona Israeli wamekaa kabila kabila. Roho ya Mungu ikamjia. Baada ya ile roho ya uchawi na kuiacha kuiendea roho ya uchawi, roho ya Mungu ikafanyaje? Ikamjia. Badala ya kulaani akazidi kubariki. Kwa hiyo Balaamu aliajiriwa ili awalaani wa Israeli. Nikuulize, Ni watu wangapi wameajiriwa wayalaani maisha yako? Kumbe kuna watu wanaweza kuajiri waganga na wachawi wakawapa na pesa ili kukwamisha maisha yako, kwa sababu maneno yanayotamkwa na wachawi juu yako yanakuwa na nguvu za kiroho za kukukwamisha, kukufunga. Ni tofauti na maneno yanayotamkwa na mtu wa kawaida. Wachawi wanaweza kaajiriwa walaani biashara yako, kazi yako, ndoa yako, urafiki wako, huduma yako. Biblia inasema kwa maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali juu ya falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wanaweza kukutanika pamoja. Wanafahamu ambao wamekuwepo hapa muda mrefu. Kuna kipindi kanisa lilichimbiwa pale mbele ya mlango, likachimbwa kaburi mbele ya mlango. Unafikiri ni nini zilikuwa zinaendelea? Kuna kipindi nyaya za umeme zilikatwa. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Unaweza ukaona vita kwa jinsi ya mwili, lakini kulikuwa na vita kiasi gani kwa jinsi ya roho kuhakikisha kwamba huduma haisimami wala haipigi hatua. Haleluya. Unapopata nafasi ya kusimama na kupambana katika ulimwengu wa roho, ndio unapata nafasi ya kushinda. Lakini usiposimama na kushindana, maana yake kuna namna hauwezi kutoboa. Na leo tunataka tushughulike dhidi ya maneno yaliyotamkwa kwenye maisha yetu miaka iliyopita na wachawi na waganga wa kienyeji, ili kutukwamisha na kutuzuia tusiende, ambayo hayo maneno kila tukijaribu kupiga hatua yanatupiga mtama, tunarudi nyuma, tunakwama, hatuendi, tunaharibikiwa. Kwa laana ikiachiliwa kwako inakupata, haijalishi umesikia au haujasikia, na hasa zile zinazoachiliwa na makuhani, aidha makuhani kwenye madhabahu ya Bwana ama makuhani kwenye madhabahu ya nini? Ya giza. Akisema ngoja tutaona kama atafanikiwa. Anazungumza akiwa wapi? Anazungumza akiwa katika nafasi. Kinachoweza kukusaidia na kukulinda ni nguvu za Bwana. Tofauti hapo ni ngumu sana kushinda. Kitabu cha Isaya sura ya 54 mstari wa 15. Isaya 54 mstari wa 15. Maandiko yanasomeka namna hii: Tazama, yamkini watakusanyana, lakini si kwa shauri langu. Watu wote watakaokusanyana juu yako wataanguka kwa ajili yako. Natangaza kwa jina la Yesu, wote wamekusanyana kwa ajili yako, lakini sio kwa kusudi la nani? La Bwana. Wataanguka kwa jina la Yesu. Wamekusanyana makaburini wakipanga madhara kwa ajili yako. Inatangaza kwa jina la Yesu, hayo madhara hayatakupata katika jina la Yesu. Anasema kwenye kitabu kile cha Ayubu sura ya 5 mstari wa 12, yeye huyatangua mashauri wadanganyifu, mikono yao isipate kuyatimiza makusudi yao. Inatangaza kwa jina la Yesu ya kwamba kila makusudi maovu yaliyokusudiwa dhidi yako na waganga wa kienyeji na wachawi hayatafanikiwa katika jina la Yesu hai. Yanatanguliwa kwa mamlaka ya jina la Yesu hai. Kwa wachawi wanaweza wakakusanyana, wakajadili, wakakujadili, wakakusema kwa miungu yao vyovyote wanavyotaka, wakatoa kafara zao vyovyote wanavyofanyaje, wanavyotaka. Pasipo msaada wa Bwana hautafanikiwa, lakini kwa msaada wa Bwana Wetu. Kwa hiyo watesi wetu watakanyagwa kwa jina la Yesu aliye hai. Wanaweza akasema wamekaa pale kwenye kilinge, ndoa ya fulani iharibike, biashara fulani iharibike, tunaletea mafarakano, wagombane, wasielewane. Umeona eh? Fulani afukuzwe kazi. Natangaza kila manuizo mabaya kwa ajili yako yanasambaratika sasa katika jina la Yesu. Nataka tuingie kwenye maombi. Nataka tuingie kwenye maombi. Nataka tushughulike na maneno mabaya yaliyotamkwa kwa ajili yetu, vifungo vya maneno. Na hasa tunajikita ya maneno yaliyotamkwa na waganga na wachawi kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya uchumi wako. Wakati mwingine hatupigi hatua, sio kwa sababu hatufanyi kazi, sio kwa sababu hatuna juhudi. Tuna juhudi, lakini kuna laana ya maneno. Kuna maneno yametamkwa na wachawi na wakatoa na sadaka kwenye hizo madhabahu. Sasa tunataka tufungue hivyo vifungo vyao, tuharibu hizo kamba zao, tuzitupe mbali nasi hizo kamba zao. Zaburi sura ya 2 mstari wa 3 inasema, na tuvipasue vifungo vyao na kuzitupia mbali nasi kamba zao. Naomba usimame kwa miguu yako. Tunataka maneno kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye maisha yetu. Tuvipasue hivyo vifungo, tujifungue kutoka kwenye hivyo vifungo. Watoto wetu tujiondoe kwenye hizo tanzi. Walisema hatutafanikiwa, walisema hatutastawi, wakasema tutaona labda sio huyu. Kuna wazee kwenye miji wanasema labda sio huyu, kanatamka kanakaa pale pembeni. Wakati mwingine wachawi wengine wako kwenye familia zetu, unakuta ni kabini, nasema labda sio huyu, hataki mikoba, hataki mikoba ya kichawi, kwa sababu hataki mikoba ya kichawi, utaona kama atafanikiwa. Unakuta unaanza kupambana, lakini unakutana na ugumu na uzito